Siku ya leo ningependa kuhabarisha umma wa Tanzania. La kwanza ni kuhusu taarifa ya uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 47 ambao umefanyika katika mikoa 14 kote nchini Tanzania. Uchaguzi huu ambao ulihusisha kata 47 na Chama cha Mapinduzi kimeshiriki katika uchaguzi huu katika kata zote. Kati ya kata 47, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika kata 41. Na msingi wa kupita bila kupingwa ni kwa sababu wagombea wa Chama cha Mapinduzi walitimiza masharti yote ya kikatiba, ya kisheria na ya kikanuni ili kushiriki katika uchaguzi huu mdogo wa udiwani katika kata zote 47. Wenzetu vyama vingine wameshindwa kukidhi vigezo vya kikatiba, vya kisheria, vya kikanuni kuweza kuwa na sifa ya kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo katika kata 41 Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa na wagombea wake kupata ushindi na hivyo kuendelea na majukumu yao ya kiutendaji kama viongozi ngazi ya kata, madiwani, baada ya kuwa taratibu za kikatiba na za kisheria za kuwaapisha kuwa zimekamilika. Katika kata sita zinazobakia ambazo ni kata ya Mkoa Nekoli kule wilaya ya Meru na mkoa wa Arusha, Chama cha Mapinduzi kimeshiriki katika uchaguzi na kimeshinda kwa kishindo katika kata hiyo ya Mkoa Nekoli kule wilaya ya Meru na mkoa wa Arusha. Chama cha Mapinduzi pia kimeshiriki katika uchaguzi wa kata ya Muhinda kule wilaya ya Buhigwe na mkoa wa Kigoma. Katika uchaguzi huo pia Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi mkubwa kabisa wa kishindo na kuwezesha mgombea wa CCM kutangazwa kama diwani mteule wa kata hiyo ya Muhinda. Lakini pia katika kata ya Somanga wilayani Kilwa mkoa wa Lindi, Chama cha Mapinduzi kimeshiriki katika uchaguzi na kimeshinda kwa kishindo na kupelekea mgombea wa CCM kutangazwa kwa diwani wa kata hiyo ya Somanga. Katika kata ya Miteja wilayani Kilwa mkoani Lindi, Chama cha Mapinduzi pia kimeibuka na ushindi mkubwa wa kishindo, aliyekuwa mgombea wa CCM katika kata hiyo ya Miteja kutangazwa kuwa diwani wa kata ya Miteja. Katika kata ya Singino Kivinje wilayani Kilwa mkoa wa Lindi, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameibuka mshindi kwa ushindi wa kishindo katika kata hiyo ya Singino Kivinje na kupelekea mgombea huyu wa CCM kutangazwa kuwa mshindi katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Singino Kivinje. Lakini pia katika kata ya Mitole wilayani Kilwa mkoa wa Lindi, Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi wa kishindo na kupelekea mgombea wa CCM katika uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Mitole kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho na kutangaza kuwa mshindi wa udiwani katika kata hii ya Mitole. Chama cha Mapinduzi kinapenda kujulisha umma ya kwamba ushindi huu wa kishindo umekuja kwa sababu ya kampeni nzuri ya kistaarabu iliyokuwa imejikita katika kuzungumza majibu ya maswali ya kimaendeleo ambao wananchi wanayo, lakini kuweka ahadi Zenye uhalisia na kuhakikisha ya kwamba tunaielekeza serikali wakati wote katika ngazi hiyo ya kata na katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa na katika ngazi ya taifa, ya kuendelea kushughulika na utatuzi wa shida za wananchi wetu katika maeneo ya elimu, maeneo ya kilimo, maeneo ya uwezeshwaji wa wananchi, maeneo ya huduma za wananchi ikiwemo maji, huduma za afya, lakini pia kuwawezesha wananchi katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi ikiwepo ufugaji pamoja na uvuvi. Chama cha Mapinduzi kinawashukuru sana Watanzania waliojitokeza kwa wingi katika kampeni ambayo imefanyika kwa ustaarabu, kwa amani tele na kwa mshikamano mkubwa wa wananchi wote katika kata hizi 47, ambapo kata 41 Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa na katika kata 6 Chama cha Mapinduzi kimeshiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi na hatimaye wagombea wa CCM kuibuka na ushindi mkubwa wa kishindo.